Habari za muda tena wewe mwanafamilia wa michezo, habari za muda tena wewe mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Asante kwa kutuchagua na asante tena kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ombi langu na kilio changu siku zote kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya maafande JKT Tanzania dhidi ya mabingwa watetezi katika dimba la General Isamuhyo umeweza kutamatika kwa suluhu pacha, JKT Tanzania 0, Young Africans 0. Moja mchezo ambao haukuwa mchezo mzuri na wenye kuvutia sana, na yote ni kutokana na hali ya uwanja ilivyokuwa, ikiwa na maana ya kuwa uwanja ulikuwa umejaa tope kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Sasa tofauti na matokeo ambayo yameweza kutokea baina ya timu hizi mbili, JKT Tanzania pamoja na mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans, matokeo ambayo yamewafanya wananchi kuendelea kusalia kileleni wakiwa na jumla ya alama 59 baada ya mechi 23, huku maafande hawa JKT Tanzania wao wakisalia nafasi ya 13 wakiwa na jumla ya alama 23 baada ya kucheza michezo 23. Sasa kuna tukio moja ambalo limeweza kutokea mnamo dakika za mwisho za mchezo huo, tukio ambalo lilimuonyesha winga Faridi Musa ambaye aliweza kupata pasi iliyoanzishwa na kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho Stephane Aziz Ki na kuingiza cross nzuri katika eneo la 18 lilomkuta mshambuliaji Joseph Guede na yeye kuunganisha cross hiyo, lakini kwa bahati mbaya mpira ule uligonga engo ya juu ya goli na kisha kudondoka chini, na hivyo kuzua mjadala kidogo kama ni goli au sio goli. Pengine video hii ambayo unaitazama muda huu hapa itakupa picha halisi na wewe uweze kutambua ni goli ama sio goli. Jamani, hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea, baadhi ya watu wakilalamika kuwa ni goli halali. Mwamuzi Elsasi amekataa tu kuwapa Young Africans, lakini wengine wakionyesha kuwa halikuwa goli halali kwani mpira haukuweza kuvuka mstari. Wacha tusubiri tuone wachambuzi watakuja kutuambia nini. Hii ni Wolves Sports Media, niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine zaidi nyingi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.